Mkuu wa wilaya Kisarawe Jokate Mwegelo, yeye ambaye akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo, amepokea mashine ya kufyatulia matofali kutoka kikundi cha OP Kambarage kisha akaikabidhi kamati ya ujenzi wa ukuta wa Mabatini. Undani wa taarifa hiyo na Mariam Songoro.
Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amekabidhiwa mashine ya kufyatua matofali kutoka kwa kikundi cha OP Kambarage yenye lengo la kuhakikisha wanafanikisha zoezi la kujenga ukuta uwanja unaofahamika jina maarufu Uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani linafanikiwa. Awali uwanja wa Mabatini ulikuwa unaitwa hivyo kutokana na kuwa umejengwa kwa bati, hivyo mpaka mwakani uwanja huo jina linatarajiwa kubadilika na kuwa Ruvu Jumuiya ya Kambarage. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Pwani ametoa mashaka wana Pwani juu ya ujenzi huo.
Kwa hiyo huu uwanja, makamu mwenyekiti, hiyo lengo letu kwamba mwakani ligi kuu ifunguliwe hapa, mimi sina shaka nalo kabisa, kwa sababu hata uwanja wetu pale Sabasaba ni vijana JKT waliweka nguvu yao pia pale.
Kwa upande wao wana umoja wa OP Kambarage wakiongozwa na mwenyekiti wao Amiri Nondo alipata fursa ya kupaza sauti mbele ya kamera ya Azam Sports na kueleza dhamira yao kama wao wana umoja huo, na bila kusahaulika kuwa walipita JKT Ruvu, kwa sasa wanaonyesha matunda yao katika kufanikisha hilo.
Sisi tumeona tunayo hamu na haja ya kuubadilisha huu uwanja, hasa pia baada ya kuombwa na mgeni rasmi ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe, wakati ule alikuwa akimwakilisha mkuu wetu wa mkoa wa Pwani.
Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.